Like father like son, kama baba kama mtoto, au sio bwana? Kama baba kama mtoto.
Na kuna kauli rahisi ambayo anasema mtoto wa nyoka ni nyoka, yani hata nyoka akiwa mdogo anakuwa na sumu. Yani sumu iko pale pale tu.
Sawa. Sasa bwana, Dylan aliweza kushare video ambayo inamuonesha akiwa anacheza wimbo wa baba yake, wimbo wa Kanyaga, kwenye Instagram account yake. Na amepost hiyo video, lakini kilichozua convo ikawa ndefu sana, ikawa kubwa sana conversation huku kwenye hii page kwenye sehemu ya comments, ni baada tu ya Diamond kuweza kucomment kwamba chi kuwa baba, kuwa uwale baba, unaelewa zile. Sasa kuwa uwale kwa maana ya kwamba awe mkubwa then awale. Na Diamond mwenyewe ashawahi kutamba, alishasema mimi nishawala sana na vitu vingine kama hivyo. Watoto wa kike anamaanisha.
Lakini hapo labda amesema kuwa uwale, labda uwale ndege wa angani.
Unaona tufanya si watoto au?
Ndege wa angani warukao, kuwa uwale.
Ala.
Inawezekana kama kamaanisha ndege wa angani au kuwa uwale kambare, samaki wa baharini, kuwa wale kuku wa bandani, au kuwa wale turtles.
Anyways, sidhani kama wewe una mtazamo wako na watu wengine wana mtazamo vile vile, lakini hii ni comment ambayo pengine mashabiki wameizungumzia sana, imekuwa na reaction kubwa sana kutokana na hiki ambacho Diamond amekiweka kwenye page ya mtoto wake. Ingawa Diamond sometimes anafanya vitu kama hivi kuchangamsha genge, wanasema, unajua zile.
Na chengine labda unajua kitu kimoja, kama amemaanisha kuwa wale turtles, yani watoto wazuri, wanawake. Pengine unajua mtu ambacho anakizungumza muda wote pengine ndio akili yake inawaza, anatamani pengine kitokee kwa baadaye. So maybe kwa mfano, sina uhakika, anatamani pengine akikua kijana wake yule Dylan, yeye pia apite kule kule, awachezeshie kweli watoto wa kike. Maybe anapenda kuona hiyo kwake, labda ni furaha, kwa sababu unajua unapo comments hivyo inawezekana ni utani.
Lakini nakumbuka hicho kitu alishawahi kumwambia Nillan vile vile, au sio? Inawezekana ni utani kama unavyosema, lakini sio mara ya kwanza alishawahi kumwambia Nillan, unaelewa zile. Nakumbuka kipindi kile Nillan bado mdogo mdogo, akasema sijui umekuwa star na nini, so naamini utawatembeza sana, unajua zile, utawapitia sana na vitu vingine kama hivyo. So imekuwa sio jambo geni kwa Diamond, na nakumbuka alichokisema kwamba mimi baba yako nakutengenezea mazingira ili wewe mwanangu uje kuwapitia kiurahisi baadaye, umeshaelewa?
Na kingine, kama baba anazungumza hivyo labda kuwa wale, na si mara ya kwanza, na kwa mfano kule dogo akakua akaanza kuwatembezea, sidhani kama mzee anaweza akaja juu akamwambia bwana sio vizuri unaofanya. Yaani siamini, kwa sababu tangu ni mdogo baba amekuwa na utani wa namna hiyo, mwanangu kuwa uwale, kuwa watembezee. So akija akikua na akianza kweli kuwatembezea, kuwala kweli kweli, siamini kama pengine mzazi anaweza kaamua mwanangu unazingua hapo. Pengine anaweza kumpigia makofi, safi baba, baba safi, tembeleza, endeleza gurudumu la maendeleo.
Anyways, hatutachukulia serious kitu kama hiki kwa sababu tunaamini Diamond sometimes huwaga na post hivyo kama kuchangamsha genge. Unajua ni mtu ambaye anapendaga watu mzozane, mbishane, anaona fresh tu. Na unajua zile.
Wewe ushakuwa unawala?
Mimi nishakuwa tena na wala vipi sasa?
Wewe ushakuwa unawala?
Sielewi hapo ndege.
Ndege wa angani, ndege wa rukao, au unakula kuku?
Na mimi nakula kuku rafiki yangu.
Mimi napenda samaki, tena samaki wale chafi, kula kwenye mkia.
Chafin. Mkia.
Kachumbari.
Anyways, mtazamo wako share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe. Tuambie wewe umeitazamaje hii comment, kwa sababu kila shabiki ameweza kuweka comment kwa mtazamo wake. Na Diamond kama nilivyokuambia sio mara ya kwanza, alishawahi kuongea kitu kama hiki kwa Nillan, and then leo kaja kuongea kwa Dylan, au sio? Sisi tunaamini ni changamsha genge, lakini vile vile wewe una mtazamo wako. Share kwenye sehemu ya comments, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu.